Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo ya Machi 19, 2026. Uko nami Penda Gordon. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imefanya ziara katika bandari kavu ya Kwala kwa lengo la kujionea utendaji kazi na kukagua maendeleo ya mradi huo. Akizungumza wakati wa ziara hiyo iliyofanyika leo Machi 19, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema bandari kavu ya Kwala inaongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam kwa kupunguza msongamano, huku akieleza jitihada zinazofanyika kuhakikisha nchi mbalimbali zinapitisha mizigo katika bandari ya Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema hapa tumetoa baadhi ya maeneo kwa ajili ya nchi ambazo tunatoa huduma. Kwa mfano DRC tumewapa hekta 45, Burundi tumewapa hekta 10, Malawi hekta 10, Rwanda hekta 10, Sudani ya Kusini hekta 10, Uganda hekta 10, Zambia hekta 20 na Zimbabwe hekta 10. Mtaona DRC tumewapa hekta nyingi kwa sababu mzigo mwingi unakwenda transit unakwenda DRC. Sasa hivi si chini ya tani nafikiri milioni 5.99 zinakwenda DRC kwa vile wale ndio wamepata eneo kubwa. Lakini wengine wakihitaji eneo zaidi, serikali iko tayari kutoa eneo zaidi. Kama nilivyosema, tunazo karibuni hekta 500 hapa. Na kuna manufaa ambayo yanapatikana. Kwanza ni kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, kupunguza kwa msongamano wa shehena na meli kwa kuhamisha sehemu ya shughuli za bandari hapa Kwala. Hilo ndio jambo muhimu ambalo tulikuwa tunaliangalia. Pili, kuongeza matumizi ya bandari na nchi za jirani. Kwa kuwapa maeneo bandari nchi za jirani, tunaongeza au tunawavutia zaidi uchumi. Kama nilivyosema, hapo liko eneo la EPZA ambalo kwa ajili ya uwekezaji liko hapa. Hapo kuna eneo la viwanda vile vile industrial park, yote yamewekwa hapa ili iwe urahisi kwa bidhaa zinazotoka bandarini ziweze kuja hapa, alafu kuja hapa zinapelekwa EPZ hapo Economic Special Zone ama kwenye eneo la viwanda. Kwa vile kuweko kwa eneo hili kutaleta faida sana kwenye uzalishaji bidhaa mbalimbali za viwanda.
Tunakupongeza sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa kwa usimamizi mkubwa ambao umeufanya kwenye sekta hii ya uchukuzi. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa uwekezaji mkubwa ndani ya eneo hili la Kwala. Kukamilika kwa huu mradi kunakuja kutoa suluhisho la msongamano wa magari kwenye jiji la Dar es Salaam. Eneo la Dar es Salaam bandari ilishajaa kwa sababu baada ya uwekezaji mkubwa watu wanaleta mizigo mingi, na juhudi za serikali kutafuta maeneo haya mmetatua tatizo la msongamano japo halijaisha. Mheshimiwa Waziri, tunafarijika tukiona mizigo ambayo ipo hapa na yale yaliyokuwa yakisemwa huko nyuma ni vitu viwili tofauti. Kwa wale ambao wanajua mtiti ule wa DP World ulivyokuwa na sasa tulipofikia, tuna vitu viwili tofauti sana. Ninawaomba Watanzania wenzangu tuiamini serikali kwamba kuna kazi ambayo imefanyika, na sisi kama wabunge ni mashuhuda wa kuja kuangalia kwa niaba ya wananchi. Tumeona na tumejiridhisha mradi ni mzuri.
Wakazi zaidi ya kaya 300 zenye watu zaidi ya 500 wanaishi katika eneo la Madabala, mtaa wa Mbwawa, kata ya Mbwawa ndani ya halmashauri ya mji ya Kibaha mkoani Pwani wamelalamika kile kinachodaiwa kuwa ni kukandamizwa na halmashauri hiyo katika mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 24. Wakazi hao wanasema wamepoteza imani na uongozi wa halmashauri wakidai kuwa badala ya kutatua mgogoro huo imekuwa ikiuchochea. Kutokana na hali hiyo, wameiomba serikali ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati ili kupatikana kwa suluhisho la kudumu.
Na huyo mwekezaji au huyo anaitwa Sagafu aliunda kampuni yake inaitwa Sagafu Estates. Kazi yake ni kuuza maeneo huku kwetu, huku akijua kabisa mahakama ilishatoa uamuzi, halmashauri inajua yote haya. Miaka ya nyuma kulikuwa na hali ngumu zaidi, tulikuwa na hali ngumu zaidi. Mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wote Walikuwa upande wa Sagafu, lakini tuligundua kwamba kuna mchezo mchafu unafanyika dhidi ya wananchi wa huku. Mkuu wa mkoa mbele ya watu zaidi ya 400 alipofanya mkutano wake wa hadhara, aliposema alitumwa na Waziri Lukuvi kuzungumza na sisi, alizungumza waziwazi kabisa mbele ya watu kwamba kwanza aliwahoji wenyewe wanaojiita wawekezaji, ilikuwaje kama nyinyi mmepata umiliki wa huku toka mwaka 89 1989, ilikuwaje hata mti mmoja wa mwembe hamjapanda? Lakini tulipomwambia kwamba, alipofahamu kwamba kesi imeenda mahakamani, nadhani yeye akarudi nyuma, lakini kuna kitu alikizungumza. Nazungumza habari ya mkuu wa mkoa aliyeondoka, mkuu wa mkoa wa nadhani sasa ni mstaafu, Mhandisi Evarist Ndikilo, alizungumza mbele ya watu kwamba basi ikibidi eneo hili tufanye pasu kwa pasu, yani mwekezaji 50% ya eneo na wananchi huko 50%. Kama walikuwa na uhakika kama Sagafu anamiliki hilo eneo, inakuwaje waseme aligawe sasa kama na documents halali?
Katika mkoa huu hasa halmashauri yetu ya Kibaha mji ina matatizo makubwa sana. Sisi tumetembea mara nyingi sana katika ofisi zote, TAKUKURU, kwa mkuu wa mkoa, polisi, tukihoji ni namna gani ambavyo wanaweza kumsaidia rais katika masuala madogo madogo, lakini inaonekana kwamba hatukuweza kupata msaada ule ambao tunapaswa kupata. Sasa hivi tunaomba tupate mwisho wa hii tatizo. Tumeshinda kuendeleza huko. Maana tukianza kuambia hata maneno ambayo nani, mimi mke wangu aliparalyze 2018 baada vurugu ambazo alileta yule mkuu wa wilaya. Mpaka sasa hivi yuko ndani. Tulipata pressure kwa sababu ya misukumo hii ya kunyang'anywa ardhi ambayo mtu umeshaendeleza, una mazao na miti ambayo imezeeka.
Sasa tulivyoshtakiwa ya kwanza baraza la kata hii tuliokwenda, aliyekuja mara ya kwanza ni mtu mwenzetu tunayekaa naye huku huku, anasema kwamba yeye ndio mwakilishi wa Sagafu. Akaambiwa anaombwa yeye mwenyewe aje. Iliyofuata akaja mtu mwingine tena akarudishwa. Iliyofuata ndio akaja aliyekuja kwamba yeye ndio mwakilishi, ndio Sagafu mwenyewe. Lakini ukiona majina yale hata yanavyoandikwa, kuna mara Abdalla Hashim Sagafu, mara Abdalla sijui nani, yani ni tofauti, haliko moja. Mwanzoni kesi ya kwanza ilikuwa kwamba ni Abdalla Sagafu ambaye akasema kwamba yeye ni mwanae. Hii sasa hivi barua tulioletewa ya wilaya imeandika mjukuu.
Tumekaa siku nyingi tuko hapa, lakini mgogoro huu unatuzingua. Mara mapolisi wameingia hapa, wanakuja kutukamata sisi bila sababu. Anasema sie wavamizi, na sie sio wavamizi, watu wa ardhi hii, wa kijiji hiki. Na kwa kweli baba, naomba rais wetu utusaidie kwenye shida hii.
Tukienda serikali ya mtaa tukiwauliza huyu Sagafu huku mnamjua au mna hati yoyote ya Sagafu, wanalukaluka, tunaona hakuna jibu lolote wanaotupatia. Tunaomba waziri mkuu aliingilie kati kwa sababu ndio waliobaki kwa sasa hivi. Tukiangalia ngazi zote za chini huku hakuna lolote wanaolifanya. Sisi tunapata tabu, kama rais anapata tabu kuomba wananchi kula, na waziri pia akapata tabu kuomba wananchi kula, na wananchi pia wakatoa kula zao kwa lengo kuwa na imani na rais na imani na waziri mkuu. Hao wengine wa huku chini wanatuumiza kwa sababu wanajiangalia wao wenyewe, hawaangalii wananchi wao. Tunamwomba sana Mheshimiwa Rais. Mimi sina mengi ya kuongea. Mengi yangu ni kumuomba tu rais atusaidie. Kwa sababu hata diwani mwenyewe tulimuuliza una hati ya Sagafu wa kata ya Mbwawa, akashindwa kutoa majibu ndani ya miaka 5 tuliompa, lakini pia hajapata hati, hajawauliza ina maana. Kwa hiyo kuna kama uleaji fulani wanawalea hao watu. Sisi tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie moja kwa moja swala.
Hello?
Mheshimiwa Mstahiki Meya, habari?
Salama, habari yako?
Salama, pole na majukumu.
Karibu.
Asante. Unaongea na Theophil Mbunda, mimi ni mwandishi wa habari.
Naam.
Mwandishi wa habari wa Jambo TV. Nimekupigia mheshimiwa.
Naam.
Nimekupigia kuhusiana na habari ambayo tumeifanya katika eneo la Visiga hapo katika eneo la Madabala, kata ya Visiga. Wananchi hao wanamlalamikia ambaye anajitambulisha kama mwekezaji anaitwa Sagafu. Inadaiwa anadai yale maeneo ambayo ni ya wananchi ambao wanamiliki kiasili toka kwa kulisi, yani kwa sababu hiyo ardhi ni ya kwao toka wamekuwa na hilo eneo wameliendeleza wenyewe. Huyo mtu anadai zaidi ya ekari 478 ni ekari zake, lakini pia alifungua kesi mahakamani, lakini mahakamani hiyo kesi ilitupwa kwa sababu alishindwa kuonyesha vithibitisho. Lakini bado ameendelea kuwasumbua hao wananchi na bado anadai eneo ni lake, lakini pia halmashauri inampa nguvu, wanataka ni kama wamempa tenda ya kukata viwango ili auze kama biashara. Mtu alioshindwa mahakamani na ameshindwa kuonyesha vithibitisho, wananchi wanadai anapataje uhalali wa kuwasumbua na serikali inajua kama halmashauri. Sasa kwa malalamiko hayo tukasema tukupigie Mstahiki Meya ambaye ndio mwenye hiyo halmashauri ili ujue hili swala kama lilishafika mezani kwako, na leo si mrefu sana. Ameamua kupaza sauti tena kwa sababu ameendelea kusumbuliwa.
Na sasa nataka nilifanyie kazi. Umesema ni kata ya Visiga?
Ni kata ya Visiga, eneo linaitwa Madabala.
Sasa ikifika saa 5:30 kesho nipigie, tutakuwa kwenye kikao cha ardhi.
Ndio. Sawa.
Wote tutakuwa hapo.
Na hiyo kikao kitakuwa cha wazi, eh? Waandishi naruhusiwa kuja.
Hapana, ni cha kwetu huko ndani.
Sawa.
Lakini tutapata majibu hapo hapo moja kwa moja sasa.
Sawa. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Haya baba.
Haya, uwe na siku njema.
Haya pia.
Kuelekea kilele cha maadhimisho siku ya misitu duniani na kampeni ya upandaji miti kitaifa, mkuu wa wilaya ya Ukerewe Christopher Ngubiagai ameongoza zoezi la upandaji miti zaidi ya 500 katika shule ya sekondari ya Nkilinzia, hatua inayolenga kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wilaya yetu ya Ukerewe ambayo ina square kilomita 6,400, 10% ya wilaya ya Ukerewe ndiyo ardhi ambayo tuko hapa tunaishi juu yake. 90% ya eneo la wilaya yetu ya Ukerewe ni maji. Hivyo basi sisi kama kisiwa ambapo tupo kwenye ziwa Victoria tuna kila hoja na kila haja ya kuweza kutunza, kuhifadhi na kulinda misitu yetu, kwa sababu bila misitu hii ndani ya kisiwa hiki maisha yetu yatafika mwisho. Misitu ni uhai. Misitu ndiyo inaleta mazingira salama, mazingira bora, mazingira wezeshi ambayo yanamwezesha binadamu kuweza kupata nishati, kupata maji safi, kupata hewa safi, kupata ardhi yenye rutuba. Ni misitu. Bila uwepo wa misitu katika dunia yetu ni sawasawa na dunia kama haina vazi. Umuhimu wa misitu ni pamoja na kuhifadhi mmomonyoko wa udongo, kuleta maji safi, kuleta nishati, kuleta hewa. Lakini si hivyo tu, kiuchumi misitu hii ambayo tunaendelea kuipanda kwenye wilaya yetu ya Ukerewe inaleta ajira kwa vijana wetu. Misitu hii inakuwa na soko kubwa la kibiashara kwa maana ya mbao, miti ya ujenzi, asali na mambo mbalimbali katika biashara. Lakini kiuchumi, misitu vile vile ni chanzo kikubwa cha mapato kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe. Hivyo basi sisi sote lazima tupande miti, tuende kuitunza miti yetu, tuendelee kupata kipato endelevu.
Sisi kama wakala wa huduma za misitu leo tuko hapa katika sekondari ya Nkirinzia, tumepanda miti zaidi ya 500 ambayo tumeongoza zoezi hili na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ukerewe Lengo ni kutambua umuhimu wa misitu na TFS imekuwa ikiendelea zaidi kutambua sekta hii muhimu kwa sababu ni sekta nyeti katika wilaya yetu ya Ukerewe na taifa letu kwa ujumla. Sisi kama wakala wa huduma za misitu wilaya ya Ukerewe tumeisha panda na kuwagawia wananchi miti zaidi ya 100,000. Lakini katika tukio letu la leo katika kuadhimisha siku ya misitu duniani katika sekondari ya Nkilizya tumeweza kupanda miti zaidi ya 500 katika eneo hili la shule, ikiwemo miti ya mbao, kivuli pamoja na matunda. Lengo ni kuendelea kutunza mazingira yetu na kuwa himilivu zaidi katika mifumo yetu ya kiikolojia na kulinda viumbe hai na kuwa sehemu salama zaidi pa kuishi katika wilaya yetu ya Ukerewe. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema misitu ni uchumi, tuhifadhi kwa maendeleo ya taifa.
Tumekuwa na hii system kila mwaka, lakini miti imekuwa na manufaa makubwa, kwani wanafunzi wanajifunza namna ya kuitunza hasa tunapoipanda. Kwa hiyo zoezi liwe endelevu na lina manufaa makubwa hasa kwa wanafunzi, na inatufundisha ni namna gani ya kuweza kuitunza miti na tunaiona faida yake. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru serikali kwa ujumla na uongozi kwa ujumla wa wilaya ya Ukerewe, tunawashukuru sana.
Watoto zaidi ya milioni 1 wenye umri wa miaka chini ya 10 wanatarajiwa kupatiwa chanjo ya ugonjwa wa polio katika mkoa wa Geita, ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Akizungumza kupitia semina ya waandishi wa habari, mganga mkuu wa mkoa wa Geita Daktari Omar Sukari amesema hatua hiyo imechukuliwa kufuatia kugundulika kwa vimelea vya viashiria vya ugonjwa wa polio kwenye maji taka katika mkoa wa Mwanza.
Zoezi hili la chanjo litaanza kwa mikoa 7, mkoa wa Geita ukiwa mmojawapo. Mkoa wa Mwanza nao upo, Shinyanga, Simiyu, itakwenda mpaka Singida na mkoa wa Mara. Kwa hiyo mikoa hii 7 itakwenda kuanza zoezi hili la chanjo. Tutachanja chanjo hii kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza inaanza tarehe 24 kama nilivyosema mpaka 27 mwezi huu wa tatu, lakini awamu ya pili itaanza tarehe 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 5. Lengo letu ni nini? Lengo ni kwamba utakapowachanja watoto hao mara mbili, maanake utaongeza uwezekano mkubwa wa kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa polio. Kama mnavyofahamu, dunia sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho za kuondosha kabisa ugonjwa wa polio duniani, lakini bado zipo nchi ambazo zina visa vya ugonjwa wa polio. Kwa hiyo ili kuweza kuondosha kabisa, na ndani ya nchi yetu kwa muda mrefu tumekuwa hatuna hivi visa, ili kuweza kuondosha kabisa, njia pekee ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chanjo na wanakingwa dhidi ya ugonjwa wa polio. Madhara ya ugonjwa wa polio pamoja na madhara mengine mengi ambayo mtoto anayapata au mtu anayapata, lakini kubwa ni kupooza na kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi zake kama sisi wengine tulivyo hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine inasababisha ulemavu wa kudumu.
Na mkoa wa Geita tutawafikia watoto takriban ya 1,114,984, lakini kama mikoa hii saba pia tutawafikia zaidi ya watoto milioni 6, na hawa watoto ni watoto chini ya miaka 10 ambao tutawakinga dhidi ya kirusi cha polio. Na kwa sababu gani tunawakinga dhidi ya kirusi cha polio? Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo, ina kawaida ya kufanya ufuatiliaji ambao tunaita kitaalamu surveillance, ambapo tunafanya kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya, lakini pia tunafanya kwenye environmental site ambayo ni mazingira, kwenye maji ya chooni au mashimo ya maji taka, ambapo huwa tunachukua sampuli na kupima. Lakini kwa mkoa wa Mwanza kwenye moja ya site ambazo zimegundulika kuna kiashiria cha kirusi cha polio. Kwa hiyo Wizara ya Afya kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, TAMISEMI na Shirika la Afya Duniani imekuja na mpango wa kuwakinga watoto wote chini ya miaka 10 kwenye hii mikoa, lakini pia tutaenda kwa awamu kwenye mikoa mingine, dhumuni kubwa likiwa kuwakinga watoto dhidi ya kirusi cha polio.
Tumeungana na serikali kwa ajili ya kuisaidia serikali kufikia lengo la kuwafikia watoto ambao wametajwa almost karibia 1,100,000. Sisi nguvu yetu kubwa ni kuenda nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anachanjwa. Kwa tumeanza na vikao vya kuwafundisha ma CHW wa kila wilaya. Leo tuna kikao na waandishi wa habari, na hii ni platform kubwa sana kwenu kwa ajili ya kusaidia sisi hii taarifa ya polio inamfikia kila mwananchi.
Mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yanaenda kutuwezesha sisi waandishi wa habari kuweza kuwaeleza wananchi umuhimu wa kuzingatia chanjo hii ambayo imeweza kuletwa na Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla, kwa sababu kupitia taarifa zetu umma unaenda kuelewa Kwamba jambo hili linapaswa kuweza kuzingatiwa ili kuweza kuokoa watoto wasiweze kupata madhara yatokanayo na polio, hasa ambayo tumeelezwa kwamba inasababisha ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo jambo hili kama wanahabari tunaenda kulifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba umma unakuwa salama wakati wote.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo tamati ya SQF habari siku ya leo. Asante sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa habari hizi, ulikuwa nami Pendo Garton, nikutakia siku iliyo njema na bye kwa sasa.